Hana mbele wala nyuma, alafu nasema ananipenda, anakupenda kwa lipi?
Wewe
Sikiliza nikwambie, acha udhalilishaji, watu wanajiheshimu.
chipsi zangu umekula sana Zuu wewe. Leo unaniambia sina mbele wala nyuma.
Nimekula sana, nimekula nini? Nimekula nini?
Chipsi zangu umekula sana wewe.
Kwa hiyo chips ndio umeona kitu cha maana cha kuja kujitangaza hapa kwenye media, si ndio?
Ndio uwezo wangu, unaniambia sina mbele wala nyuma kipindi.
Huna mbele wala nyuma.
Lakini kipindi hicho ulikuwa ukielewi na Amina, hebu mnamsumbua Dido. Ali yuko wapi? Mbona sijamuona kijiweni? Unaona?
Jiheshimu alafu jiangalie maneno yako
Msindikizaji.
So
unayoongea.
Kwa hiyo Dido neno msindikizaji kuja kuharibu maisha ya watu.
usinijiangalie, sio kwamba nijiangalie. Dido alikuwa hakusumbui.
Yaani wote maisha
Nitakuzingua, umesikia?
Eh.
yashachanganya.
Wewe Blaza, sikiliza.
Nitakuzingua, nimechoka kusikiliza upuuzi wako. Umesikia? Sitaki upuuzi.
Huyu Zuu nikimwambia ukweli,
Tutazinguana. Wewe umeona shemeji unamuonea, umeona shemeji unamuonea, mimi nitakuzingua.
kwa hiyo wewe unatakaje?
Dido
Wewe unatakaje?
Nitazinguana, umesikia?
msindikizaji. Ali kaa.
Sikiliza, mimi mtoto wa Tandale vile vile siogopi.
Yaani kama wewe Watandale, mimi mwenyewe Watandale hivyo hivyo. Yaani utakavyotaka ndio hivyo hivyo. Sema sisi tunachotaka sisi ni
Sasa wewe endelea kuongea chokochoko zako hapo, nadhani mimi ninakuogopa.
Kwa hiyo unamwambia huyu msindikizaji.
amani hapa. Unaelewa? Tunachotaka ni amani na ukweli.
Na msindikizaji ndio anakuja kuharibia na watu maisha yao.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Mimi shemeji yangu. Yaani hilo halipingiki kabisa, ni shemeji yangu kwa sababu mpaka dakika hii ninavyozungumzia dada yangu yupo na shemeji yangu na ndo anayempenda. Sasa sijui yeye kinachomfanya atoke huko na kutoka kuja hapa kuongea eti kwamba wewe acha kuharibia watu maisha yao ndugu yangu.
Ama kweli pesa inaongea.
Acha kuharibu maisha yao.
Pesa inazungumza kweli.
Yaani wewe kama umaskini wako unakufanya mpaka dakika hii.
Leo Sofia unaniita mimi majina yetu.
Yaani huo ni umaskini ndugu yangu, alafu hizo ni ziki.
Lakini kumbuka haya ni maisha.
Unapokuja kuzungumzia maisha yangu mimi nasomesha chuo.
Unaona?
Kwa hiyo ushaniharibia, unafaidika nini sasa?
Tayari mimi na wewe tuna bondi, wale watoto ni wa kwangu mimi. Leo unanikana, lakini mwisho wa siku
Ndio umaskini, ndio maana unakaa unatapatapa. Ungekuwa unajiweza usingekuwa unatapatapa hivyo muda wote. Unakaa unahangaika hangaika unatafuta maneno ambayo hata yakupendezi. Mwanaume mzima ovyo.
Yaani wanaume wenzako unashukuru watoto kulelewa. Wewe unashangaa unahangaika kitu gani unachohangaika?
unasikiza maneno yake.
Hizo kauli sasa ujue ndio zinakuwa zinatupa ukakasi.
Kwa mimi nikae tu kimya watoto wangu kwa sababu wanakula, wanavaa, mmoja anasoma.
No, mimi sijamaanisha hivyo.
Kwa hiyo ninyamaze tu brother, sina haki ya kupambania haki.
Mimi sijamaanisha hivyo. Sijamaanisha hivyo.
Mimi mwenyewe
Mmoja anasoma.
Angel anasoma miaka 7 brother, anasoma. Anasoma, huyo ni mkubwa kabisa.
Ni mtoto wako.
Ni mtoto wangu na anakijua hichi kitu. Ndio maana kinywa chako wewe.
Hilo swala alipo.
Nakwambia chunga huo mdomo wako. Naomba usizidi kuniumiza kichwa changu sasa.
Shemeji huyu mimi naona kama ameona kama anakuweza, ndio maana analopoka lopoka tu maneno yake.
Wewe unamweza vipi unachokisema?
Sio wewe. Unamweza, yani umeshamuona unamweza, ndio maana unaongea unavyotaka mwenyewe.
Kaka, kwa hiyo unahisi kati ya huyu brother na yupi anapendwa zaidi na Amina?
Unajua brother, ukitaka ujue mtu anayependwa aliyeambiwa amzalie. Huyu bwana anapendwa, anapendwa sana na Amina. Sema brother Rich huyu aliforce tu kwa sababu na pesa zake na nini, hata mama yake mwenyewe alikubali kwa sababu ile pesa.
Huo ndio ukweli.
Hao wanajua.
Huo ndio ukweli na anafahamu kabisa.
Wanajua vizuri.
Sasa masuala mama yangu yanakujaje hapa?
Kama mtu
Yaani masuala mama yangu yanakujaje hapa?
Kwa mama yako hatakiwi kuhusika.
Hebu ngoja ni.
Alimpeleka polisi kisa nini?
Kama sio Amina, ni nini ilikuwa?
Eti huyu alipelekwa polisi kisa nini? Au ndio
Kwa sababu nilitaka kuharibu huku. Sasa mama hawezi kukubali awe na maskini wakati tajiri yupo.
Kumbe unalijua sasa mmoja kuzungumzia nini?
Nimekuja kudai haki yangu mimi, sitaki chochote.
analijua nini?
Sasa chochote.
Yaani sihitaji chochote. Mimi nataka tu ni damu zetu basi.
Nataka nyinyi muweke wazi.
Mna uhakika nikimuita mama hapa mtazungumza hivyo?
Mimi nadhani hilo swala siwezi yani yeah, of course,
Sisi tena tutafurahi kwanza kwa sababu mama akiwepo ndo.
Yaani shemeji huyu ni muongo, hana ukweli wowote.
of course. Kwa sababu anaelewa.
Hana ukweli wowote.
Anaelewa.
Na hakuna sababu ya kumuita mama hapa kumsumbua.
Wewe unataka wasimuite mama.
Yaani hana ukweli wowote.
Wewe si unataka kila kitu kiwe hadharani sasa? Sasa hutaki kukubali? Wewe si hutaki kukubali sasa ngoja aje na mama.
Hadharani vipi?
Ngoja kwanza. Brother Rich, unataka kujua ukweli? Uko tayari kujua ukweli?
Hata kama unauma unataka kujua ukweli.
Najua, nahitaji nijue.
Unahitaji?
Huyu ndo mwanaume sasa.
Basi wampigie mama simu aje.
Ngoja kwanza. Wewe Zuu, kwa upande wako, ni kweli huyu alikuwa na mahusiano na Amina ya hadi ya kufikia kuzaa watoto, si kweli?
Walikuwa na mahusiano ya kawaida tu miaka ya nyuma, yani ni miaka ya nyuma hiyo.
Hiyo sijui ya kusema mwaka juzi alimfuata akamwomba tena amzalishe.
Hapana, mimi hilo silijui.
Hilo la kunitumia pesa tayari.
Hujui sio kweli?
Sio kweli.
Hiyo ya kumpa pesa
Na ni mwaka jana tu hapo.
Hiyo pesa tulimpelekea kama pole, yani pole la pole ameumia.
lambi lambi. Kumbe la lambi lambi ni kwa nani?
Brother, pole.
Sorry. Sorry. Ni kama pole yani.
Kama pole, sio kwamba labda sijui tulimpelekea kwa sababu ni mpenzi wake Amina, hapana.
Ni kweli anachoongea?
Ya, ni kweli.
Samani, hivi unajua kwa nini Amina alikushawishi wewe uje uniletee hiyo hela unaodai ya pole?
Kama rafiki yetu, labda mimi nimsaidie dada kujibu hilo. Ni kama rafiki yetu Ali.
Mtaani kule kulikuwa mna marafiki wangapi? Mlikuwa mna rafiki Ali tu.
Nimesaidia wote.
Eti mmewasaidia wote kwamba mimi ndo nina changamoto tu.
Kuna wengine wana shida kwa mtaani.
Hivi kwa nini wewe unalazimisha sana? Yaani kwa nini una force kitu ambacho sio cha kweli na wala hakiwezekani?
Kwa nini mimi nikiongea ukweli nasema nalazimisha?
Kwa nini ulazimishe?
Tu.
Kwa nini ambacho unakitaka?
Kwa nini mimi nikigusa kwenye point unakuwa mkali, unasema nalazimisha?
Eh? Naona unaongea vitu vya uongo Ali.
Nalazimisha nini? Naomba muulize kitu gani nalazimisha?
Ni nini unachokitaka? Wewe unadhani Samina hata akiachana na mume wake leo wewe ndio utamoa?
Sina lengo la Amina waachane.
Wewe ongea unavyojua, wewe ongea maneno yote yamalize, lakini usahau katika hilo.
Bwana, mimi hizo sio shida zangu. Yeye kama wataachana ni wao.
Ali. Ali.
Shida zako ungekuwa sio shida zako
Nachotaka mimi ni wanangu tu.
Wewe kama ulikuwa huna lengo, kwa nini useme kwamba dada anakupenda sana wewe?
usingekuwa unaongea hayo.
Kwa sababu simeniuliza na ashaongea vitu vingi, inabidi niongee.
Akupende kwa lipi? Akupende kwa lipi ulilokuwa nalo?
Wewe kama umeingia masuala ya watoto wako, ukatia masuala ya watoto wako.
Akupende kwa lipi kwanza ulilokuwa nalo?
Kwani huyu hana chochote?
Hana mbele wala nyuma, alafu nasema ananipenda, anakupenda kwa lipi?
Wewe
Sikiliza nikwambie, acha udhalilishaji, watu wanajiheshimu.
chipsi zangu umekula sana Zuu wewe. Leo unaniambia sina mbele wala nyuma.
Nimekula sana, nimekula nini? Nimekula nini?
Chipsi zangu umekula sana wewe.
Kwa hiyo chips ndio umeona kitu cha maana cha kuja kujitangaza hapa kwenye media, si ndio?
Ndio uwezo wangu, unaniambia sina mbele wala nyuma kipindi.
Huna mbele wala nyuma.
Lakini kipindi hicho ulikuwa ukielewi na Amina, hebu mnamsumbua Dido. Ali yuko wapi? Mbona sijamuona kijiweni? Umeona?
Jiheshimu alafu jiangalie maneno yako
Msindikizaji.
So
Eh?
unayoongea.
Kwa hiyo dada neno msindikizaji kuja
sinijiangalie, sio kwamba nijiangalie.
Umesikia?
kuharibu maisha ya watu.
Dido alikuwa hakusumbui.
Yaani wote maisha yashashangaa.
Nitakuzingua, umesikia eh? Nitakuzingua, nimechoka kusikiliza upuuzi wako.
Wewe blaza, sikiliza.
Umesikia? Sitaki upuuzi.
Huyu Zuu nikimwambia ukweli,
Tutazinguana. Wewe umeona shemeji unamuonea, umeona shemeji unamuonea, mimi nitakuzingua.
wewe unatakaje?
Dido
Wewe unatakaje?
Tutazinguana, umesikia?
msindikizaji. Ali kaa.
Sikiliza, mimi mtoto wa Tandale vile vile siogopi.
Yaani kama wewe Watandale, mimi mwenyewe Watandale hivyo hivyo. Yaani utakavyotaka ndio hivyo hivyo. Sema sisi tunachotaka sisi ni
Sasa wewe endelea kuongea chokochoko zako hapo, nadhani mimi ninakuogopa.
Kwa hiyo unamwambia huyu msindikizaji.
amani hapa. Unaelewa? Tunachotaka ni amani na ukweli.
Na msindikizaji ndio anakuja kuharibia na watu maisha yao.
Kama ulikuwa unatamani ungekaa kimya. Unazidi
Yaani
Kwa hiyo hakutakiwa kumsindikiza.
kuongea.
Mimi rafiki yangu, mimi nataka haki itendeke jamaa.
Kwa maana yake hakutakiwa kumsindikiza.
haki gani kuja kuharibiana maisha ndugu yangu?
Watoto.
Huyu naye kasindikiza tu kama chawa. Mimi sioni hata cha maana anachokiongea hapa.
Hamna sio sawa watoto.
Watoto wao huyu ni chawa huyu na yeye.
Chawa gani ambaye hana mbele wala nyuma? Wewe ndio chawa hapo kwa sababu ndio
Unaongea una
Damu ni nzito
nani.
ushahidi gani?
kuliko maji.
Huna lolote na wewe.
Nyinyi mnatambua
Najisikia vibaya sana. Kwa yani kadi mnavyozidi kupiga kelele.
Bro, umesema mtoto wa kwanza ana umri gani?
Ana miaka 7 sasa hivi.
Wa pili ndo mwaka mmoja na nusu.
Mwaka mmoja na miezi kadhaa.
Wote wako.
Wote ni wa kwangu. Yaani mimi nadhani hawa watu wanazunguka tu, lakini uhalisia na hata kama hawaujui sana sana kwa mtoto wa pili, lakini first born mwanangu Angel, wewe unajua kila kitu.
wanajua vizuri.
Alafu usininyoshe kidole kuniambia namjua, umesikia?
Kama
Sasa mimi nakunyosha kidole vipi?
wa pili wamemficha, amewaficha Angel kawaficha hawa.
Usiniambie namjua.
Mimi unaona kama nakuharibia ugali au?
Mimi najua tutazinguana, umesikia?
Lakini wanajua wa kwanza ni wa huyu.
Ni kweli kwamba huyo mwanamke alizaliwa akiwa na ujauzito, ama ni mwanamke aliolewa akiwa na ujauzito wake?
Sio kweli, ni waongo tu.
Hata mwanzo
Ni kweli aliolewa na ujauzito wake?
Ni uongo.
lakini si hata mwanzo nimekana mimi
Ano.
Wao wametunga.
sikuwa na uhusiano na Amina.
Ametunga tu ndio.
Mwanzo?
Mwanzo wamekana kwamba mimi sikuwa na uhusiano wowote na Amina. Kwa hata swala la ujauzito hapa ni ngumu kukubali mbele ya shemeji yao hapa.
Kwa brother unaona tumpigie?
Umeona?
Ni ngumu kukubali.
Ni ngumu kukubali. Si umeuliza tena kama huyu anasakizia kwa huyu hapa. Haya huyu tena sijui anajua kila kitu, lakini huyu naye pia anakataa.
Lakini wewe ulisema huyu ndo anajua kila kitu.
Ndio nilisema anajua, lakini si amekuja amezungumza ambacho anachokijua na yeye.
Ulisema kwamba ulisikia sikia kwa huyu.
Anajua kila kuhusu watoto. Mimi nakumbuka kila kitu hata kama nimepagawa lakini najua.
Au ulikuwa unajivua gamba?
Kumbuka.
Sikumbuka kama vitu nilizungumza kwa kweli.
Basi sasa hapo mimi naona tufanye tumuite tu huyo mama yake.
Sawa tu, mimi haina shida.
Tumuite mama yake.
Hata kama sheko nificha sehemu mbaya, lakini kwa hili mimi niko tayari blaza.
Sasa mnamsumbua bi mkubwa ya nini? Mnamsumbua bi mkubwa ya nini?
Kwa dada tusimuite mama yake.
Hatumsumbui.
Ah, usije ukawa unatuma message tafadhali naomba simu. Naomba. Ah. Usije ukawatumia message kwamba msije, hatutaki mambo hayo. Sawa?
Mtangazaji bwana.
Eh? Lazima tuwe na wasiwasi. Je, sasa ukimtumia message kwamba asije, ukweli tunataka kuupindisha ukweli wewe.
Unaweza kusema kishaharibika huku.
Wewe unaweza kutuma message. Unaona hapo mtazamaji.
Hebu angalia kwanza.
Ah, ngoja ya cameraman. Alikuwa anatuma message hapo. Anatuma message. Hatujui anatuma wapi.
Sasa
Huyu anasema wewe hutaki tumsumbue mama.
mimi naona kitu kimoja.
Yeah.
Siku zote mtu anayejua mtoto ni wa nani ni mama. Tunaweza tukamwita mama mkwe akaja, sawa, Lakini atakayethibitisha yote ni nani? Atakayethibitisha yote ni mwanamke. Mimi sijajua hapa nianze na nani. Nimwite mama au nimwite mke wangu?
Mimi naona bwana aje mama kwanza hapa. Sababu huyo
Kuona watu muite mke wako au?
Yaani niko njia panda kwamba mama atakuja hapa kwa ajili ya eti.
Si tutakuja kumuuliza kwa sababu wana malalamiko juu yake, wanasema yeye ndo alimlazimisha mwanae kuolewa.
Sawa basi waje wote kama itawezekana,
Wote kwa pamoja.
kama itawezekana.
Ah, wote kwa pamoja tutaharibu. Jua akisema hatuji. Wote kwa pamoja tutaharibu.
Sawa, mpigie Sofia, mpigie mama.
Kwa hiyo si ndio itabidi uongee naye.
Haina shida, nitafanya hivyo.
Mbona kama hutaki?
Ah, mnaona mnamsumbua tu mama yangu.
hamna Sofia, wewe mpigie tu.
Alafu vitu vingine hivyo ni vya kijinga tu, lakini mnamsumbua mama yangu.
Kwako ni vya kijinga, kwangu ni zaidi ya maisha yangu Sofia. Wewe tunaomba tu umpigie.
Mimi mwenyewe na maisha yangu, mimi mwenyewe napambania ndoto zangu. Yaani hivyo unaniharibia mpaka dakika hii unaniharibia hali.
Sasa nakuharibia nini Sofia? Wewe mpigie tu mama, usijali, mpigie kwanza mama. Kila kitu kitakuwa sawa. Afu unaogopa unakosa lolote
Shem, hivi kweli unanificha hata mimi?
Shemeji, mimi nimesema ukweli wote, yaani nilichokueleza ndio hicho hicho ninachokifahamu. Halafu kwa nini shemeji umemwamini sana wewe kuliko mtu mwingine yoyote? Yaani inaonekana umemwamini moja kwa moja.
Ni kwa sababu tu ya maneno mnayoyaongea. Unajua mimi ni mtu ambaye
Loudspeaker tafadhali.
nimesoma vizuri sana. Yaani kuisoma saikolojia ya mtu na kuyasikiza maneno kwa umakini naelewa. Sitaki kumwamini moja kwa moja. Yaani sitaki kuamini moja kwa moja. Ila endapo ikitokea kwamba imebainika sio watoto wangu na nyie mnafahamu, unafikiri nitajisikiaje?
kabisa.
Vibaya.
Sababu unaishi na maadui ndani ya wasemi.
Maadui ndo hao.
Kwa hiyo wewe sio adui. Yaani hali wewe sio adui. Yaani wewe ndio adui wa kuharibu maisha ya watu ndugu yangu. Alafu unasema eti kwamba sisi maadui. Huko ni kuharibiana.
Mimi nadhani muda utaongea. Tunapoteza tu muda. Hebu tusubiri muda utaongea.
Bana, anampigia mama yake mzazi afike hapa maabara ya mahusiano tujue mbivu ipi na mbichi ipi.
Halo mwanangu.
Hey, mama. Unaongea na mkweo hapa.
Niambie baba, vipi habari?
Salama mama, shikamoo.
Marahaba za huko?
Tunamshukuru Mungu.
Familia ijambo?
Kwa kweli ni wazima kabisa, Mungu anasaidia.
Niambie baba.
Mama, utakuwa wapi saa hizi?
Niko huku Salasala huku kwenye mambo yangu.
Mama, nilikuwa naombi mwanao kama itawezekana, nilikuwa nahitaji uje mahali kwa ajili ya mazungumzo kidogo tu.
Kuna nini baba?
Mambo tu ya kawaida mamangu, yani hata usiwe na wasiwasi.
Unanitisha.
Hapana mamangu, siwezi kukutisha. Naomba tu kama utakuwa na nafasi ili niweze kufanya utaratibu wa usafiri ukufate ulipo.
Sasa hapa kulikuwa na issue nilikuwa naifanya. Hebu ngoja niangalie. Lakini tuma tu huo usafiri, nitaona ni wapi ulipo nyumbani.
Niko hapa Sinza kwa Remi. Mi nitafanya huku nilipo huku, nitafanya kukurequestia nikiwa huku, afu boda atakufuata hapo nyumbani, afu atakuleta hadi huku nilipo.
Sasa niko Salasala huku dukani. Kwa mwambie aje moja kwa moja huku dukani kwangu.
Sawa. Sawa sawa, si hapo hapo Magengeni?
Hapa hapa Magengeni.
Basi sawa. Na request boda atakuja hapo. Alafu atakupigia simu ili aweze kuleta huku nilipo.
Lakini kwema baba?
Kwema kabisa, haina shida, hakuna tatizo.
Haya sawa.
Haya mama.
Kwa hiyo mama anafika, si ndio? Maanake kila mtu anaamini taarifa zake. Unaamini taarifa zako ni za kweli?
Ndio.
Dada, unaamini taarifa zako ni za kweli?
Ndio.
Sawa. Mtazamaji, tunamsubiri mama yake na dada hapa ambaye pia ni mama yake na dada yake, mke wa brother hapa, rafiki wa dada yetu hapa anaitwa Zuu Tandale, lakini jamaa anadai watoto wawili wa ndani ya ndoa ni wa kwake. Mbivu ipi mbichi ipi? Tunamsubiri afike hapa maabara ya mahusiano Sinza kwa Lemi, alafu tutaendelea.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.